Mshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna anavyojali maisha ya wananchi wake. Dunia leo inaharibika na mabadiliko ya tabia nchi. Leo mvua ambazo kunategemewa na wakulima zinyeshe kipindi kilichozoeleka hazinyeshi, zinanyesha kipindi tofauti. Kwa hiyo mazao yetu yanakosekana sababu mpango wa kulima unakwisha, unakufa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mvua haziji kwa wakati. Madhara yanatokana na nini? Madhara yanatokana na mkaa, ni hewa ya ukaa ambayo ndiyo inakwenda angani na inaharibu utaratibu mzima wa mvua. Kwa hiyo dunia imeamka. Dunia imeamka kutaka kubadilisha athari hii na kuifanya dunia irudi katika mazingira yake mazuri. Mama Samia ni mmoja wa mazingira wa katika dunia. Yeye alishawahi kuwa makamu wa rais na katika majukumu yake ilikuwa kuhakikisha kwa mazingira ya taifa letu yanalindwa. Maelekezo yametolewa, taifa letu nalo ni sehemu ya dunia kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Leo tumegawa majiko haya kwenye eneo lote ambalo tukikwenda leo, majiko 200. Majiko haya yanapewa mama lishe ili na wao waokoe maisha yao. Tafiti zimeonyesha mtu anayetumia jiko la mkaa au kuni kwa siku inakuwa kama amevuta sigara 300 kwa siku, na hii ni hatari kubwa sana. Gharama kubwa zitatumika kwa mgonjwa huyu na gharama kubwa zitatumika na serikali. Kwa hiyo kwa majiko haya watu watakuwa salama na taifa letu litakuwa salama kwenye masuala ya mazingira.
Naitwa Stella Othman Mgumia, ni meneja wa Machinga Complex. Kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya wafanyabiashara, kwa niaba pia ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, tunatoa shukrani za dhati kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wetu wa serikali wakati wote wamekuwa wanaunga mkono wafanyabiashara ndogo ndogo. Leo wamekuja kuwasapoti mama lishe na baba lishe walioko Machinga Complex. Kwa kweli ni hatua kubwa sana ambayo imefanyika ya kuweza kuwakomboa wamama hawa na wababa hawa ambao siku zote walikuwa wanapika kwa kutumia mkaa, wengine wanatumia kuni, wanahatarisha afya zao, lakini pia wanapata kipato kidogo. Gharama wanazotumia ni kubwa sana za mkaa, muda, lakini pia na uchafuzi wa mazingira. Leo wamekuja kuletewa majiko ya gesi. Kwa kweli haya majiko ya gesi tunaamini kabisa kwamba sasa yanaenda kumgomboa huyu mwanamke ambaye anatumia jiko hili kwenda kupika chakula. Atapika kwa wakati, lakini kwa usafi. Majiko ni ya kisasa, lakini pia tutatunza mazingira ya soko.
Mimi naitwa Rehema Salumu Mbumo, natokea Vingunguti kwa Pelapela. Leo nashukuru sana kwa kupokea zawadi, kwa kutukumbuka mama yetu pamoja na mbunge wetu. Kwa hiyo kwa swala hili kwa mimi sijawahi kupata msaada kutoka kwa aina yote. Leo nimefurahia na nimefurahi, na Mwenyezi Mungu awalinde, awabariki, watuletee na vingine na vingine.
Rashidi Jogaya, ni mkazi wa Temeke na mfanya biashara wa Ilala kwenye soko la Machinga Complex. Tunashukuru kwa kupewa majiko ya gesi na mbunge wetu Mzee Zungu ili tusaidia katika biashara zetu ndogo ndogo, badala kutumia mkaa, badala kutumia kuni na mkaa tutumie majiko ya gesi kwa faida na pamoja na kwa ajili ya afya yetu kuimarika zaidi yani. Hapo mwanzoni kwa sababu unatumia sana makuni, sasa kiafya vile inakuwa inatuasili kama sisi wafanya biashara. Tunapotumia gesi kiafya inakuwa kidogo inasaidia yani, tofauti na kutumia mkaa na kuni yani. Kwa ushauri wangu naomba kwamba watuletee majiko mengi zaidi haya, maana yalikuwepo ni machache na wafanya biashara ni wengi. Ila kama kuna uwezekano kuletea mengine sasa tuletewe.